Sasa madhe, huyu ndo unasema ati alikuwa amefanya nini?
Alikuja kwa boma yangu, nastukia tu ako kwa nyumba, ako kwa bedroom, nikianza kupika, yeye ndiye anakuja, namuona tu saa yote namuona. Sasa nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini pasta, ndio maana nimekuja unisaidie.
Analia kilio cha analia kilio.
Analia, ananiambia ati mbona ulinifanyia hivyo? Na mimi hata sijui nilimfanyia nini.
Jesus.
Mbona umeacha mtoto wangu anateseka? Mbona vile mtoto wangu anateseka juu yako?
Na we ni nani? We ni nani?
Mbona ulinifanyia hivyo?
We ni nani?
Hii kilio yenye analia, naona ni machozi ya ndani sana. Itabidi tuende penye amezikwa.
Eh.
In fact hata kuzikwa, alidampiwa. Hello beautiful people, hello wonderful people, na wasalimu tena katika jina lake Yesu Kristo. Nadhania na natumaini mko salama kama mimi nilivyo, niko salama, nashukuru Mungu. Nimekuwa nikifunga na kuomba kwa siku hizi ambayo nilikuwa sometime offline because I was very tired, but today nimesema ya kwamba tufunge na tuombe pamoja na nyinyi kwa sababu I'm still waiting for that final day yenye nilikuwa nimeambiwa ya kumaliza kuvunja madhabahu ya 777. Niliambiwa that we are supposed to wind it up anytime. So I was still waiting kwa sababu nilikuwa ninakuja ku make sure that I'm praying, naendelea na matumishi zangu, but nakuja hapa naendelea na maombi, naendelea na maombi, naendelea na maombi. Kama leo vile vile jinsi mnavyoona nimefika huku hivi nifanye maombi yangu ya kila siku, na yale ambayo nayofanya ni ya ku make sure that wale waliotuma their 7777 yafanye yale ambao walikuwa wanaomba yatimize. Okay guys, nimeona so many messages, so many, so many, so many, so many wonderful messages kwa WhatsApp, kwa message ya direct, that so many people they are getting delivered. Imagine so many people they are getting delivered, wana send. So guys, kama unajua Mungu ameanza kutenda kwa maisha yako through the 77 yenye ulikuwa umetuma, ni vyema kabisa uweze kuyaweka hapo kwa nini kwa comment section, ndio watu wote pia wapitie na waone, kwa sababu so many people wanadhania ya kwamba ijawafikia na mbona wengine wanatimikiwa na bado hawajafikiwa. So ningependa niwaambie that everybody anapitiwa. Ule ambaye alituma, na kama bado hujatuma you have nafasi, kwa sababu I don't know till when, but mimi ninaamini that still bado kuna nafasi, but we are still praying that the Lord God afunike wale ambao walituma na wafanyie yale ambayo walikuwa naomba yafanywe katika maisha yao yafanywe. So thank you very much our wonderful people. Before niendelee, kwanza leo ningependa kwanza niombe ili wale ambao tuko nao pamoja waweze kubarikiwa huko waliko na waweze kupokea heshima yake Mwenyezi Mungu kupitia kwa maisha yao. So let us pray together. Thank you Lord, thank you Daddy, thank you for this wonderful day, oh Lord. I thank you for this wonderful family who is watching me right now, Almighty Father. There is none like you, O God. For the life that you have given them, Almighty Father, thank you for everything, O God. May you remember their family, O God. Remember their life, Almighty God. I thank you for the life that you have given them, Almighty Father. Wale ambao wanatutazama sasa hivi Baba, tunawakabidhi, tunawaweka katika mkono wako, uwafunike, uwazingire, maovu yasije yakawafikia. Tunakuomba tukinyenyekea, kwa sababu tunaamini kupitia kwako wanaenda kupata yale ambao unaweza kuwapatia. Naomba haya machache na kuamini, amen and amen and amen. So director, leo venye tu nilikuwa nimekuambia tuendelee na maombi, we never know.
Wewe umemaliza maombi hivyo, kuna masauti.
Unazisikia?
Yeah. Kuna masauti.
Tunafai kuendelea na maombi.
Hadi mkono unatetemeka.
Tuendelee na maombi, tuendelee na
Ama juu nimebeba hizi 777 hapa. Juu siziwachangi nyuma.
Hizo usiache nyuma. Zenye tuliambiwa tulete hapa katika madhabahu ya Nairobi.
Lazima tuyafikishe. We are still waiting for them to come. Unajua watume pia wao wanatuambia tuje hapa kila siku kwa sababu wanataka tuwe prepared. This is the last day ya kufanya hizi. This is the last altar to break. Huh?
Sasa mtumishi, juu ya njaa na temptation ya hizi 777.
Director, hata fadhali tulale njaa lakini tusiguze 777 yenye mtu ametuma. Juu tukidhubutu tu tuguze, tumechukua shida ya huo mtu. Na mimi siwezi tamani
Najaribu. Nikiona hiyo temptation huwa inakuja, huwa naomba ndio ipotee.
tuvunje kabisa, tuzidi kuomba kwa sababu unajua mwenye ametuma 777 yeye ametuma ili avunje yale ambayo anavunja katika maisha yake. Imagine tuguze. Eh? Tuvumilie, tuvumilie hata kama bado hatuna kitu cha kukula. Ile kidogo Mungu atakuwa ametubariki nao, hata kama ni ya kubai sukuma, wacha tukule, lakini tusiguze 77 ya mtu. Jinsi tulivyoambiwa, tusidhubutu kuguza. Eh?
Sasa usikii hizo sauti?
Nazisikia.
Ah,
Nazisikia. Hii tuendelee na kuomba. Tuendelee na kuomba. Tunastahili tuombe.
mtu anakuja.
Tunastahili tuombe.
Unasikia?
Nasikia ni kama kuna kilio ya mtu inakuja.
Ah,
Ha?
kwani sio hiyo ni nini?
Sikia ni kama kuna kilio ya mtu inakuja.
Ah,
Collins, Collins, nimerudi tena, nimerudi tena.
Ni nini tena wewe? Si nilikupa maji?
Aki Collins, kuna sheitani inanifuata, anakuja kwa nyumba yangu, ananihangaisha sana. Sasa Collins, nimerudi tena, naomba uniombe tu, unisaidie.
Ati kuna shetani anakufuata.
Eh,
Amekufuata tu tangu lini?
Aki ananikujia tu kila mara, nikiweka hata chakula kwa nini kwa meza anakuja, nikiweka hata kitu kwa nyumba saa zingine anakuja tu kwa nyumba ya kulala, nastukia tu ako tu hapo ndani.
Eh. Eh.
Sasa nimeogopa, naomba tu unisaidie, na simjui.
Au mjui?
Nataka tu unisaidie, uniombee tu.
Unajua wakati ambao ulikuwa katika ile field, ulikuwa unafanya maovi, najua na ulikuwa huyajui.
Mm, mm,
Lakini huwezi jua ni nini ulifanya.
mm,
Ilhali nakwambia tu that ile maji nilikupea, ulikuwa unazidi unafai kuomba nayo.
mm, mm.
Eh?
Mbona ulinifanyia hivyo?
Ulikuwa unafai kuomba.
Jesus.
Hey, ndio huyo,
Mbona
Ni huyu.
ni huyu ananikujia kila mara, nimeogopa.
ulinifanyia hivyo?
Ngoja.
Shindwe.
Mbona ulinifanyia hivyo?
Ni huyu.
Ni huyu,
Ukawafanyia mtoto wangu hivyo mbona?
mi simjui hata.
Ni huyu.
Ni huyu, ni huyu, ni yeye, nisaidie tu.
Ngoja. Ni nini unataka kwa huyu mwanamke?
Mbona ulinifanyia hivyo?
Sasa madhe, huyu ndo unasema ati alikuwa amefanya nini?
Mm. Alikuja kwa boma yangu, nastukia tu ako kwa nyumba, ako kwa bedroom, nikianza kupika yeye ndiye anakuja, namuona tu saa yote saa yote namuona. Sasa nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini pasta, ndio maana nimekuja unisaidie.
Analia kilio cha, analia kilio.
Analia, ananiambia ati mbona ulinifanyia hivyo, na mi hata sijui nilimfanyia nini.
Unataka nini wewe?
Mbona umeacha mtoto wangu anateseka? Mbona vile mtoto wangu anateseka juu yako?
Na we ni nani? We ni nani?
Mbona ulinifanyia hivyo?
We ni nani?
Hii kilio yenye analia, naona ni machozi ya ndani sana.
Itabidi tuende penye amezikwa.
Eh.
In fact hata kuzikwa alidampiwa.
Mbona ulinifanyia hivyo?
Madhe.
Mm.
Amepotea.
Mm. Mm.
Director, hii kilio si ya kawaida. Hii si kawaida. Juu ni machozi anamwaga. Mama,
Mm.
unaona penye ulitoka huko kwa hiyo cult yenye ulitoka?
Nimeona.
Huko ndio kuna kenye ilifanyika, ndio maana wametuma hii shadow kukufuata.
Mm.
Huko ndio kuna hii shadow. Kenye nataka ufanye. Unaona ile holy water yenye nilikupea?
Mm.
Nataka uende uoge nayo.
Mm.
Ndio asije akakuona. Ile holy water yenye nilikupea, oga nayo.
Mm. Tafanya hivyo. Tunaogopa.
Director,
Mimi namuona tu kwa kamera.
ukiangalia live live huwezi muona.
Siwezi muona, simuoni.
Labda kwa kamera ndio unaweza muona kwa kamera. Umesema kwa siku ngapi hivi sasa?
Karibu wiki mzima nikimuona tu.
Anakuja kilia.
Anakuja akilia na anadisappear.
Eh. Eh.
Anakuja akilia, anadisappear. Sasa sijui nifanye nini, ndio maana nimekuja. Nimekuja Collins unisaidie. Juu sikai na amani, sina amani kwa hiyo nyumba.
Mama, hakuna jinsi naweza kukusaidia mpaka huu mwanamke asaidiwe, kwa sababu Kenya nalia anasema mambo na watoto wake, sijui mtoto, sijui watoto.
Hey. Mm. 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 Hivyo ndio anasema.
Kenya alifanyiwa watoto wake bado wanalia hadi saizi, watoto wake wanalia hadi saizi.
Mm.
Eh? Kenya alifanyiwa watoto wake wanalia hadi saizi. Sasa lazima tutatafuta huo mtoto wake tumsaidie, ndio hiyo roho ipumzike.
Eh. Eh.
We director,
Hey.
sijaiona kama hii,
Oh.
Mimi imenishtua.
sijaiona kama hii.
Hey.
Mam,
Mm.
nataka kufanya hivi. Nilikuwa maombi hapa. Huh? Kabla sijamaliza, we nenda tu endelee na maombi pale, mimi niendelee na maombi hapa.
Mm. Amen.
Kabla sijamaliza, eh?
Eh.
Tutaenda na wewe uchukue ile maji uoge nayo kwa kabla, ndio asije juu atakusumbua kila siku, ndio asije akakusumbua.
Mm. Mm.
Alafu tutaenda tutafute hao watoto wake, tusaidie hao watoto wake.
Hey.
Kama ni kuwafanyia mema, tuwafanyie mema. Juu hii kenye ulikuwa unafanya hiyo wakati ulikuwa unafanya huko, unajua ulikuwa under possessed.
Mm. Mungu anisaidie.
Ningoje, ningoje na usiende mbali.
Amen.
Ningoje tu nimalize maombi.
Asante.
Director,
Hapa inataka maombi.
tunafai tuendelee na maombi. Venye nilikuwa nimekuambia. Venye tulikuwa nimekuambia, lazima tuendelee na maombi kwa sababu maombi ndio itafanya mpaka hao wakuwe safe, huo mama akuwe safe. Unajua tulikuwa tumekuja hapa hivi kumaliza yale ambayo tulikuwa tumetekeleza tumalize. Eh?
Bado nasikia masauti.
Unasikia venye bado wanaongea? Eh. I hope huo mama hajaenda mbali. Hebu, hebu.
Usikii nguvu. Usikii nguvu. Ah. Mtume.
Director.
Ndio mtume.
Siku njema, siku yenye inafanaka. Vile vile yale mlioyatazama leo, msiwe na hofu kwa sababu tuko nanyi Na kuna sababu tumeyaruhusu yafike kwenyu, kilio na machozi yaliyokuwa yanamwagwa. Ndio maana tulikuja tukaruhusu yafike kwenyu, ili wewe na pamoja na Collins muweze kuyaweza kuyatatua, nasi tutasimama nanyi na msiwe na hofu.
Haya, mkia
Director, natema narudi tena, narudia tena, umwambie Collins ya kwamba nimesema asiwe na hofu, niko pamoja naye na tuko pamoja naye mbingu, furaha yake yote tumemwaga kwake.
Ndio mtume.
Haya, leo ni siku nyingine na ni siku ambaye ndiyo ya kuvunja 777 kama jinsi nilivyowaambia. Je, wale waliobaki huko pamoja nao?
Ndio, niko pamoja nao mtume.
Good. Haya, kabla sijawapea maisha nyingine enye nimeona tayari yametokea, unafai na unastahili kuyaweka na ili tuyavunje, wawe huru, maisha yao yapate furaha, wapate maisha mema na wapate maisha mapya. Huko pamoja na majina yao.
Ndio, nimeyabeba mtume.
Haya, unaweza yaleta. Naona machozi mengi, naona shuda zingine za kutatamisha. Kwa wale mliokamilisha 77 yenyu na mkayafikisha katika madhabahu kuu, mtapata furaha. Kwa wale mliopambana na mkafikisha ya 777 ambayo Collins aliwazidi na kuwaeleza kwa kina, mtapata fanaka. Tutapambana na tutayatimiza yale ambayo mmekuwa mkiyaomba yafike kwenu. Na ndio maana tulituma Collins awaeleze na waambie ya kwamba tutatembelea baadhi ya wengine na wengine tutatumia maji kuyafikishia na wafikiwe. Director, uambie Collins nimesema, na tena narudia ya kwamba maji ambayo tulisema yafike katika watu baadhi ya wengine yafike, na wale tutawatembelea vile vile tutamwambia awapigiao simu, nasi tutatokea na kuwasaidia maisha yao.
Ndio mtume.
Wanipata?
Nakupata mtume.
Hapa naona Wanjiku, maisha yako jinsi unavyoona na jinsi unavyoomba yafanikiwe katika biashara yako, tutafanyisha hivyo. Naona Kinyi, namuona Jose, namuona Kariuki, namuona Cheplagat, namuona Hashina, namuona Mama Inyita. Kwa maombi unayoomba kwa boma yako ili maisha ya boma yako yafunguke, tutayatimiza. Usiwe na hofu, tutafungua maisha ya kwenyu na tutafungua maisha ya kwako na tutatekeleza yale unaomba yafinyike. Na tunavunja madhabahu ambayo yanachukua nafasi katika boma yenyu, tukiyarekebisha na tukiyaweka yawe mema. Madhabahu ya giza ambayo yamekuwa yakitawala katika maisha ya boma yenyu tunayavunja, tunaweka maisha mapya. Madhabahu ya kuharibu na kuvunja maisha ya maisha yenyu tunayavunja, tunaweka maisha mapya. Madhabahu ya kutawala na kuharibu nyumba zenyu tunayavunja vile vile na tunaweka maisha mapya. Director, wakati tutakapomaliza ujaribu na yachomwe kwa pamoja.
Ndio mtume.
Haya, shika. Haya basi, wale wanaosikia sauti yangu nasema nanyi, wakati mtasimama na Akina Collins mtakuwa mnasimama nasi. Tunachosema ni ya kwamba yote ambaye aliyetuma ya 77 yake, maisha yake haitakuwa kama ya jana. Ilhali sijasema ya kwamba tumeyafunga na tukafunga kabisa. Ni vile ninasema ya kwamba Collins anafai kuendelesha, lakini wakati utatuma ya 77 hata kama bado una nafasi nyingine, wakati atakuzikusanyisha na kuzileta, tutaendelesha hii ibada. Hakuna yule tungependa tumwache nyuma. Ndio maana nasema na tena narudia, wakati utatuma ya 77 sisi tutapokea na tutayavunja madhabahu ya kwenyu. Nafasi bado ipo, ilhali sasa hivi namwelekeza Collins afanye jukumu mengi ambayo yatafungua ulimwengu mzima. Director, umwambie Collins nimesema na tena narudia, kilio cha yule mwanamke anafai kuyafuatiliza na avunje hiyo combination ambayo inamshika yule mama pamoja na huyo mwanamke, ili watoto wake walale na wapate furaha, kwa sababu ni kilio ambayo kinaendelea na hakitampatia nafasi yule mwanamke.
Ndio mtume. Mtume,
Ndiyo,
vipi kuhusu nini mabati ya kujenga nyumba ya watume?
usiwe na shaka, yule atakayesimama nanyi kwa kutekeleza na kufunika nyumba ya watume atabarikiwa. Yule atatekeleza na kujenga paa ya watume atabarikiwa. Mabati zimebaki 140 kama jinsi ninavyopitia mwili wa Collins ninasikia katika fikira zake. 140 pieces of iron sheet. Mnafai muyatekeleze, mnafai muyatekeleze ili msije mkakutana nasi katika mahali kama hapa, kwa sababu ningependa watu wote watutembelee na wapate kusaidika. Kwa hiyo madhabahu, sisi wote tutakuwa tuko hapo kwa jumla, wote ambao tunatembea katika watu wote mtatupata pale na tutabariki kila moja. Yule atakayefanyisha kwa kutengeneza madhabahu yao atabarikiwa. Kwa kutengeneza madhabahu yetu ambayo tunapambana nayo kutengeneza atabarikiwa. Unastahili utume yoyote chochote utakayoweza ili tuweze kutengeneza madhabahu ile ambayo Collins anaendelea kutengeneza. Mabati ambayo zimebaki, nanyi mkiyatimiza, nasi tutatimiza ya kwenu.
Mtume,
Ndiyo,
vipi kuhusu chakula yetu ya kila siku, kwa sababu Collins analianga njaa saa zote?
hata saizi naona anakaa mnyonge sana, na nilisema msiwe na hofu. Yoyote atakayewalisha atakuwa anatulisha sisi, atakayewavisha atakuwa anatuvisha sisi. Ndio maana nasema na tena narudia kwa furaha tena, yule atakayewalisha atafurahia matokeo ya kutuwalisha nyinyi, kwa sababu tutamtembelea sisi binafsi. Atume asaidie huu mwili, mnavyoiona ina unyonge zaidi. Haya basi, kwa mara ya mwisho, unastahili ufanye kazi yule ambaye ananiona, unastahili uwe na ya kwako, na unastahili ubarikiwe ili mapato yako yawe mengi, na ndiyo maana tutatekeleza. Utabarikiwa, mkono yako haitaikosa. Utabarikiwa, maisha yako hautawahi laka, kwa sababu sisi tutajitokeza na tutang'ang'ana ili maisha yako yafunguke. Na wakati utakuwa unapata, unastahili utume fungo la kumi. Fungo la kumi, narudia tena na narudia tena ya mwisho. Usisahau ya kwamba fungo la kumi ni ya kusimamisha kazi yako. Uyatume katika hii madhabahu ya Collins, na ukiyatuma umweleze ya kwamba hii ni fungo lako la kumi. Hii fungo lako la kumi itakusimamia na kuprotect your own job na kufunga ili maovu yoyote yasija karibu kazi yako. Nyote mmekaribishwa. Director, wakati wetu wa kuondoka umefika.
Ndio mtume.
Labda kama una swali ama kama una utaniambia.
Sina swali mtume.
Haya basi, kwa haraka nenda na umwambie Collins jinsi nilivyokueleza.
Ndio mtume.
Haya.